KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibu sana mabibi na mabwana, wadai kwa wadaiwa, wasichana kwa wavulana. Hii ni KASACO Media, mimi ni Ishara Update. Leo bana, nimekusogezea moja kati ya matukio makubwa sana ya hapa nyumbani. Ni kundi la Enjoy for Life, wanafanya ugawaji wa vitu kwa wasiojiweza. Unajua ukibarikiwa kidogo bariki watu wengine. Bana, tukio leo imetiwa nguvu na mshikaji fulani yuko Marekani anaitwa Edward Maganga, mmoja kati ya mtu ambaye ana roho safi kabisa, na yeye ameamua kwamba abariki watu wengine kwa sababu amebarikiwa na yeye. Unajua kutoa ni moyo, kutoa si kupata kingi. Unaweza ukapata kidogo na ukatoa kidogo kwa yule ambaye hana kabisa. Ndio hichi ambacho amekifanya Edward Maganga huyo ambaye nimekuwekea screen yako, picha yake iko mbele hapo, unaweza kumuona mshikaji safi kabisa, moyo mzuri. Na leo tuko katika tukio yake ya kugawa kwa wasiojiweza, wagonjwa na kadhalika, yote yule ambaye labda afya yake si nzuri, umri umekwenda, ni mzee sana, ana chochote kwa ajili ya kumsaidia. Ni Edward Maganga ametutia nguvu katika tukio ya leo, na hapa ni mtaa wa VN ndo tunafanya ugawaji wa vitu hivi hapa. Nitakusogezea update zote na tukio zote ambazo zitakwenda kufanyika hapa kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ishara Update, hii ni KASACO Media.
Enjoy.
Life.
Enjoy.
Your life.
Habari ya asubuhi baba zetu, babu zetu, mama zetu, bibi zetu. Sawa. Ni fursa nyingine, wakati mwingine Mwenyezi Mungu ametujalia kuonana. Nafikiri siku ni nyingi toka tukafanya mchakato wa kuandika watu kwa sababu ya kutoa kidogo hii tulionayo. Kundi letu linaitwa Enjoy Your Life, furahia maisha yako, kama tulivyotanguliza awali. Majukumu yetu ni kwamba tupo kwa sababu lengo la kwanza ni kusaidiana sisi wanamemba kwa wanamemba aliye na shida. Lengo la pili ni kusaidia wajane, wasiojiweza, mayatima, walemavu, magonjwa sugu. Ni kwamba leo tupo katika kijiji cha VEUE ambapo tunafanya tukio hili la ugawaji kwa walengwa ambao tuliwaorodhesha. Na swala hili halitoishia kwa siku ya leo, litaendelea, maana mwezi wa 8 tena tutakuwa na mchakato kama huu, na mwezi wa 11 tena tutakuwa na mchakato kama huu, na utakuwa endelevu. Enjoy.
Your life.
Inawezekana uliorozeshwa, baada ya kuorozeshwa ukajikuta jina lako alikutokea. Hilo linawezekana, hata store au kule juu sijui CBR na nini, linawezekana. Isikupe taabu, labda umeshindwa kupatikana wakati huu, wakati unaokuja fursa hiyo itakuwa ni ya kwako. Na usiweki lawama kwamba mimi sijapata, walininyima na walinyorozesha. Hapana. Na watu wote hawezi wakapewa kwa wakati mmoja. Majukumu ni mengi na watu ni wengi, na ndio maana tukatenga wengine wapewe wakati unaokuja. Enjoy.
Your life.
Ndugu zanguni, ni kwamba tumeanza mgao na nafikiri katibu atakuwa anasoma mtu baada ya mwingine, anapewa kile kinachomstahili. Hapa hakuna vitu vingi sana. Hapa kuna ndoo, kuna bafu, kuna kilo ya mchele, kuna kilo moja ya foma na sabuni za nyota 2. Enjoy.
Your life.
Nafikiri hivyo ndo ambavyo tumewaandalia kama babu zetu, baba zetu, shangazi zetu. Na inawezekana ukamwona labda mtoto mdogo anakuja kuchukua. Ah, mbona basi wewe ulia mwana? Hapana, kuna mayatima ni walengwa wetu. Kuna mtu mwingine analea watoto bila mwanaume, unaweza ukaona umri wake ana miaka labda 40. Ah, mbona umemchukua yule, wameniacha mimi mzee? Tumechukua rika nyingi nyingi, hatujachukua rika moja tu. Kwa hiyo samanini kwa yule ambaye jina lake halitatokea, asubiri wakati unaokuja, mambo yanaendelea. Hatuna upendeleo kwamba tumependelea huyu, tumeacha huyu, tumechukua huyu, hapana. Ni kwenye talingi zile jina lako kama liliruka basi hiyo inaenda. Sio kwa uwezo wangu mimi au uwezo wetu sisi. Uwezo upo nje, haya ni mambo yapo nje ya uwezo wetu sisi unaotuona hapa. Kwa sababu sisi tuko hapa, ni kundi liko hapa, wengine wapo nje. Tunaporatibu hapa, kule kuna kuja orodha, hawa wanahusika, hawa wabaki.
Asanteni, na nafikiri namkabidhi katibu aanze kazi ya kuwaita majina. Enjoy.
Haya, kwa majina mwenyewe mimi naitwa Paul Malala Batachoka. Mimi ni mbembe wa baba na mama kabisa, na mimi ndo katibu wa Enjoy Your Life, na tunaanza na ratiba yetu ya kupokeza. Mtu wa kwanza anaitwa Aloe Alobula Alabola Alabola, kama yupo asimame. Makolomashi choka tata. Sawa sawa, mpatie hapo, mpatie mzee hapo.
Samahani wazee wote, mkishapokea hawa walengwa, kutakuwa picha ya pamoja nyote wazee mtakaopokea ili mpigwe pamoja na sisi wote kwa pamoja. Asanteni.
Mtu wetu wa pili anaitwa Chala. Chala.
Malizia jina la pili.
Enjoy, enjoy. Enjoy, enjoy. Mtu wetu wa tano anaitwa Jacqueline Ebinda.
Jacqueline Ebi.
Jacqueline Ebinda. Enjoy, enjoy. Mtoto wa sita anaitwa Byamungu Songolo. Byamungu Songolo. Mtoto wa saba anaitwa Maria Chukiwa. Enjoy. Mtoto wetu wa nane anaitwa Sudi Ali.
Sudi Ali. Huyu ni mzee hawezi kutembea tena, kwake ndo hapa. Yumo ndani.
Yumo ndani eh? Haina shida. Mtu wetu wa tisa ni Etienne Emedi.
Saidia babu, saidia babu.
Mtu wetu wa 10 anaitwa Kiliza Amadi. Wa 11 Walengamina Johari. Walengamina Johari.
Hayupo hapa na nilifika jana nilimwambia, leo asubuhi nimemwambia.
Wa 12 ni Majaliwa Mauridi. Wa 13 ni Kashindi Shaona. Mfabula Nkanya.
Namutanya bami.
Asante sana.
Namutanya lo.
Asante. Masimu Luise. Wawe. Wawe. Mwangaza Aloni. Mwangaza Aloni.
Hayupo huyo, ni yule mama anatembeaga na
Selina Enoke.
Sensile Enoch. Tambwe Rashidi. Olai. Ndio nafikia mwisho hapa.
Naam, zoezi la ugawaji wa vitu kwa wasiojiweza wa kijiji cha UN na VN ndio limemalizika kama ulivyoona, na hichi ni kituo cha kwanza, vipo vituo vitatu. Kituo cha pili kinafuata na tutakuwa na uwezo kuleta update zote za vituo vyote kwa ajili ya hichi ambacho kinafanyika, ambacho amekifanya na ametutia nguvu mshikaji wetu kutoka Marekani Edward, ambaye yuko USA, ndo ametutia nguvu katika tukio leo. Lakini pia nataka nikusogezee mmoja wa watu wa Enjoy Your Life tuweze kuzungumza naye, tujue kwa nini wamefanya kitu kama hichi na haya ndo malengo au imetokea tu bahati mbaya. Na kusogezea mmoja kati ya watu wa Enjoy Your Life ili tuweze kujua kiundani zaidi ukubwa wa kundi hili. Mimi naitwa Ishara Update, hii ni KASACO Media. Enjoy Your Life. Niko na mwenyekiti katika mkoa wa Kigoma, hapa ni kambini Nyarugusu, na zoezi la ugawaji ndo tumemaliza kama ulivyoona, na matukio hayo nakusogezea kwenye video hii ya ugawaji wa vitu kwa wasiojiweza, na huyu ndo msimamizi mkubwa, lakini pia tukio nzima limetiwa nguvu na mshikaji kutoka Marekani anaitwa Edward Maganga, na anaongea na mwenyekiti hapa kambini tuweze kujua malengo ya kundi na ukubwa wa kundi au undani zaidi wa kundi umekaaje. Atajitambulisha kwa majina na tutaweza kaka, uhali gani?
Mimi sijambo.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Ezekiel Jerome Meshaki, mwenyeji wa Nyarugusu, zona ya 6, village ya VN, nyumbani kwangu 13 kwa 13.
Yes. Una enjoy life yako mzee?
Kawaida yangu bila kuenjoy uwezi. Hii ni furaha, ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Sisi tunapita, ni binadamu, maisha yetu ni mafupi sana.
Yeah. Mmefanya tukio ambalo limegusa mioyo ya watu wengi sana, ugawaji wa vitu kwa wasiojiweza, wazee na wagonjwa. Ili ni tukio kwa mara ya kwanza limefanyika, si eti?
Ndiyo mara ya kwanza kwa kundi letu la Enjoy.
Yeah. Na mwendeleo huu ni siku zote au ndo tumemalizia hapa?
Hapa mwezi wa 8 tutakuwa na mgao pia, na mwezi wa 11 tena tunafanya tukio lingine kama haya haya.
Ndio. Nyie mnaitwa Enjoy Your Life, lakini mmeanza kugusa matukio ambayo yanagusa watu mioyo yao. Hii ndio ilikuwa lengo la kundi au limetokea tu bahati mbaya?
Yaani toka tukaasisi kundi hili, haya ndio yalikuwa ni malengo na ndio lengo kubwa la kundi, kusaidia kama watu tuliowasaidia wajane, yatima, wasiojiweza, walemavu, magonjwa sugu. Pamoja msaada utakuwa kwa mwanamemba wetu yoyote yule anayepata shida, mwana anaweza akaumwa, akafanya nini, kuna tatizo, kuna changamoto nini, tunajaribu kusaidia.
Okay. Nikurudishe nyuma kidogo. Hili kundi limeanza mwaka gani?
Hili kundi limeanza mwaka jana 2024 mwezi wa 11 tarehe 20 ndio kundi likaasisiwa.
Yeah.
Ndio.
Wazo limetoka kwa nani?
Wazo lilitoka kwa watu watatu. Ndio waasisi wa kundi, akiwemo mwenyekiti mkuu ambaye yupo nje Edward Maganga.
Yeah, Edward Maganga.
Kuna mwanamemba mwingine ambaye hayupo sasa hivi kwenye kundi, Aisha jiondoa pamoja na mimi.
Yeah. Na ndani ya miaka miwili mitatu hapo baadaye mnategemea Enjoy Your Life itafika wapi?
Kwa mtazamo kwenda na kwa hali tunafika mbali, kwa sababu sisi lengo letu sio kuishia hapa. Lengo letu tunataka tupanue nyanja ziende, tutakuwa nje ya kambi, vijiji vinavyotuzunguka, na mpaka hata Kigoma mjini wapi, maana ni taasisi tunataka tuiweke iwe taasisi kubwa.
Kubwa.
Ndio.
Hiyo kama shirika.
Ndio.
Hayo ndo malengo makubwa. Kuachana na ugawaji wa vitu kwa wasiojiweza, ni matukio gani mengine ambayo Enjoy Your Life huwa mnayafanya? Labda mna sherehe au mnapoza koo nini, mnavunja vyupa?
Unajua, kwanza ni kufurahia maisha, na lazima unapofurahia maisha mambo yote yapo. Ndio. Lazima unaweza ukapoza koo, hiyo ni kawaida kabisa.
Na nimeshuhudia mko wengi sana.
Ndio.
Ni kitu gani mnazingatia hasa ili mtu awe mwanamemba wa Enjoy Your Life?
Asante sana ndugu mtangazaji. Wanamemba unaowaona ndio supporter kubwa. Kama sisi tunaitwa viongozi kwa sababu ya wanamemba. Bila hawa sisi sio lolote, hatufanyi kazi yoyote. Hawa ndio wanatupa supporter, sisi tunafanya kazi, tunaendelea kufanya kazi. Na kwa kuingia, kama swali lako ulivyouliza, kuna masharti kwa kuingia Enjoy Your Life. Hauwezi ukaja tu kichwa kichwa kwamba niungane na mimi naenda Enjoy Your Life, hapana, kwa sababu ni kundi lina mikakati na lina sheria zake, watu wana akili timamu, linaongozwa kwa misingi ya sheria. Ndio maana kuingia lazima uweke ada ya kuingia kwenye kundi, kwa sababu baadaye utapata faida kubwa kupitia kundi.
Yeah. Hayo ndo malengo makubwa.
Ndio.
Barakaka, uhali gani?
Fresh.
Naitwa nani vile?
Naitwa Prince kama admin wa Enjoy Your Life.
Wewe ndo admin?
Yeah, ndio.
Ndio hivyo? Una siku ngapi kwenye ile kundi?
Mimi tokea lianze nilikuwepo mpaka hivi.
Nyinyi ndo watu mmeanza kundi.
Si ndo anzilishi kabisa.
Kweli?
Yeah.
Unaona kundi ikifika wapi ndani ya miaka 5?
Kundi baadaye.
Baadaye. Yeah. Yeah.
Nafikiri kundi navyoliombea Mungu. Yaani lifike hata tukifa watoto wetu warisi.
Warisi.
Yeah.
Ni kitu gani hasa mnakimisi kwenye hii kundi, labda ufadhili au wadhamini waongezeke au wanachama waongezeke, vitu kama hizo?
Yeah, tunashukuru sana wadhamini waongezeke kwenye kundi kwa sababu tuwe tunafanya jambo kama hili ambalo tulilifanya leo. Yeah, kwa sababu masponsa ndo anatupa nguvu.
Ndio.
Yeah.
Na matukio hayaishii hapa.
Hayaishii hapa kabisa, ni endelevu.
Yeah. Tumemaliza kituo cha kwanza, kituo kinachofuata ni wapi?
Ni entre college na Epe Neema.
Pale kuna walengwa wengine.
Kuna walengwa.
Okay, mlizingatia nini hasa kuna kupata walengwa au kulikuwa na undugu unaingia hapo?
Hamna. Tunaenda tunaangalia, tunaingia kwenye village, tunamuita the village, anatuambia, anaandikisha majina, anatupa orodha.
Yes, neno moja kwa mtu ambaye amewatia nguvu kutoka pale Marekani, Edward Maganga.
Yeah. Support sana Brother Edward.
Yeah.
Yeah. Nakupa yani nachosema uwe na moyo kama huo.
Yeah.
Yeah, nakupa big up sana.
Big up sana.
Yeah.
Yeah, bana tumalize kwa watu wa Enjoy Your Life. Neno moja kwa mtu ambaye amewatia nguvu, Edward Maganga. Neno moja tu kwa ajili yake. Tunaanza hapa mama. Neno moja kwa Edward.
Aendelee.
Aendelee.
Tunampenda sana Hivi hivi alivyo ndo aendelee hivi hivi.
Sana. Aendelee hivi. Yes, neno moja na wewe.
Mungu ambariki.
Mnatamani nini kiongezeke kwenye kundi yenu?
Kumfungulia milango kila siku.
Okay. Na mimi ni tajiri, ni wadhamini bana. Tuna enjoy yetu, tunaongeza siku, tumecheka kidogo. Bana, hawa ndo Enjoy Your Life. Watu wanakula bata, lakini sio bata tu, mpaka misaada kwa wasiojiweza wanahusika. Na hichi ni kituo cha kwanza, kituo cha pili kinafuata mpaka kituo cha tatu, na matukio haya hayaishii hapa. Na sio msaada tu, mpaka nini?
Yaani mpaka vingi.
Mpaka vingi.
Hey.
Bana, tumemaliza tukio letu ikiwa ni kituo cha kwanza, kituo cha pili kinafuata ni college pale kuna walengwa, lakini pia kituo cha tatu. Mwaka mzima tunakuwa tunahusika na matukio kama haya. Mimi naitwa Ishara Update, hii ni KASACO Media. Enjoy Your Life Part 2, au tunaweza kusema kituo namba 2. Ili ni tukio pia tunakuja kulifanya hapa, ni ugawaji wa ndoo, sabuni, mchele, beseni kwa ajili ya kuogea na kufanya vitu vingine. Na kituo cha kwanza ilikuwa ni pale Vee, kituo cha pili sasa ni Kia kwanza hapa karibu na Secondary College, lakini pia juu kuna Nehema Primary School. Na tayari hapa taratibu zimeshaanza kuanza kama unavyoona, ugawaji wa vitu tunakwenda kuanza kwa wasiojiweza wa kituo namba 2, lakini pia kipo kituo namba 3 ambacho ndo tunakwenda kuhitimisha kabisa. Mimi naitwa Ishara Update, hii ni KASACO Media, moja kwa moja nikusogezee uweze kuona namna gani nini ambacho kinafanyika huko katika eneo hii hapa ambayo ndio kituo namba 2 cha ugawaji wa nani atakayeita majina ya walengwa? Haje achukue mic, haje achukue mic.
Atakuja ni
Bado eh? Lakini walengwa si washaenea? Ambao tutasubiri wengine au ndo tunaishi moja kwa moja?
Ni watano.
Walengwa hapa ndo wote hawa walengwa.
Walengwa wapo 10 hichi kituo cha pili, lakini naona wamezuilika hawajafika.
Kituo kinachofuata
Kituo kinachofuata ni kituo cha, maana hiki ni kituo cha
pili. Kuna wale tutawasubiri baada ya kumaliza au tukimaliza hapa tunaelekea kituo kinachofuata.
Tuwezi tukawasubiri, labda kuna wale ambao wana tatizo la kutoka ndani, ndio tunaweza tukaangalia namna ya kama kituo cha kwanza
ambao hawajafika mja wa taarifa
walitaarifiwa, taarifa wanayo.
Sema ni vile tu yani. Yes, shukrani sana. Kuna list ya walengwa hapa. Atakayesoma achukue mic moja kwa moja tumalize.
Ndio tunaenda pamoja na hao. Sogea, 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 sogea. Dosi sana kaa kugawa, sisi tunakuja huko. Wewe.
Apate.
Haya, enjoy.
Your life.
Enjoy Nafikiri tumefika kituo chetu cha pili.
your life.
Bama mwabyo elonge.
Nafikiri tumefika kituo cha pili na tunaendelea na mgao wetu kama kawaida. Mgao ni kama jinsi unavyoendelea. Tupo kituo cha pili ambacho
Kugeuza aka kakitu napenda kando ka kamdomo.
ni kituo cha Koleje na Epe Neema, lakini tumesogelea kijiji cha King A kwa sababu ya kutafuta kivuli. Ni kwamba tunaitwa Enjoy Your Life akina mama. Sisi ni vijana, na kama tuko vijana tuna malengo ya kusaidia wanamemba. Sisi unavyotuona tumevaa t-shirt hizi, kila mwanamemba wetu akipata tatizo lazima tumsaidie. Hilo ni lengo la kwanza. Lengo la pili ni kwamba tunasaidia mayatima. Tunasaidia mayatima, tunasaidia wajane, tunasaidia wasiojiweza, tunasaidia magonjwa sugu, tunasaidia walemavu na tunasaidia pia wazee. Tumepata shauku hii kuja kuwaona, nafikiri ni mara yenu ya kwanza sisi na nyinyi kukutana hapa, na sura zetu ni geni sana kwenu, pamoja na nyie zenu ni geni sana kwetu, lakini tunashare pamoja, tupo pamoja. Kikubwa mjaribu kupokea hichi kidogo tulichonacho ambacho tumeamua tuje tuwape, na zoezi hili ni endelevu, sio kwamba linaisha hapa au linaishia hapa. Zoezi ni endelevu, litaendelea. Baada ya miezi miwili mitatu tutakuwa na zoezi tena kama hili. Kwa hiyo inawezekana ukabahatika wewe umeandikwa, mara ya pili usibahatike akaandikwa mtu mwingine. Asante, nafikiri tutasoma majina kwa wale wahusika ili mjaribu kupata vitu vyenu. Enjoy.
You are live.
Enjoy.
You are live.
Na ukaribisha katibu.
Bamwa bama mwabyo elongi. Mule sawa eh? Bechwe konde tukubuchibwa enjoy your life. Maana mebembe likuba ofuraye mobe maisha. Tomona bino biwabyo abino otango shukuru mwene ombe na wapashi furahia mobe maisha. Omona bamanga bino bale mu hospitali. Bamanga bala maengo. Lakini bamufurahie mwa engo bila unawe shifurahie mola engo. Lakini obo mufurahie ngamu mupate noe wa ito mupata amboka ewa ya nyumba na ewa ya mboka ta ticha lingana. Sawa. Echuto mubocha tu bana memba ba enjoy your life bano mumubocha no mwa mupate kidogo eno ya musaidie ta ile moma maki pompa na obe mtu wa mzee wa bwate. Wa kwanza ale Luiza Echa nike taleo wa abele Shukurani Kiza. Nando weto mlengwa nanda leo Mlengwa weto chole yao sawa sawa.
Shukrani aonekane, tunataka
Kwema, nitumaji, nimeona message yako.
Iwe to mlengwa ocho ibato ba ikite bio bato mupokesha na bazee.
Ah, sawa sawa.
Ili pesi zote mbili.
Ah, sawa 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 sawa. Sawa dada. Wa abele wetu wa asato mubuchibwa ana nyasa. Tana achwa wichelele wema lakini ola. Sawa sawa. Wana chuetu amubotibwa Beatrice. Simama mama yangu. Wa atano wetu amubotibwa Tabakanya. Tabaike Bilota.
Takuma mboka.
Iko saka mboka. No ule ambaye atokaki nyumba.
nani Tabaike.
Tabaike.
Sawa, huyu anatakiwa kutengea vitu vyake awekwe tu pembeni. Toki ndani.
Chukua vitu vyake mnyama. Wa mwenji wetu, wa mtoba wetu amubuchibwa Regina ki. Imana ma abatu bamone ove. Asante sana. Wa mwenji wetu amubuchibwa Zabibu Lubwela. Mama ni olo amuwashe
Weka point sasa yule Asha yule andika wawili.
Hapa sikule kulipata umoja.
Sawa. Weka point hapo.
We nane wetu amuchibwa Nyange Zaina. Wayenda wetu taleano tale shina mona kesula. Siyajua Sungura ale wa mese na wa omi wetu amubochibwa Juliane Machozi.
Makolo maka na muzidi.
Asante sana. Asante. Ike na ola mwisho wa mena wa batu basopatano mango viongozi bisongeza lingikamu.
Enjoy
Olai.
ele nibo bange balengwa tabaula ole balemavu bao sabatu bi basukuma ichwano ole bazee basaula na ole bange bale machumba. Kwa hiyo tabapata nafasi ya ichwa ituma batu bania ano eno ituo shi eta tule omo twaswakilwa bama tobunjwa nenu picha ya omo benu bose tobunjwa nenu picha ya omo benu bose tokande omo enjoy mushekenene tobunjwe picha.
Ungetoa kwanza maoni wangeshukuru kwanza ndio tungeshika nao picha baba.
Labda mule na itenda George njoo hoji watu wako.
Mule na itenda bama ole mbakalabi munatenda mbakabyo vitu mimwapata. Muda yose jamaa ila yose yoiji. Tialazimika no.
Nashika zote mbili.
Hichi ni kituo cha pili tumehitimisha kama hivi, kama unavyoona tayari wazee wana kila kitu hapa, na tayari unavyoona kuna beseni, kuna ndoo, kuna sabuni, vitu kama hizi. Ni kituo cha pili ambacho kipo hapa College Secondary, lakini ni kijiji cha Kiendo ambapo tumeweka kambi. Lakini pia kituo cha pili ndo tumemaliza, lakini kituo cha tatu tunakwenda kukimaliza huko S ya pili. Kuna wasiojiweza pia wengine, kuna wazee, kuna walengwa ambao pia na wenyewe tunakwenda kuwagusa kwa kidogo ambacho mwanetu alikipata. Aliyetutia nguvu sana kwa siku ya leo anaitwa Edward Maganga kutoka pale Marekani, ndio mdhamini mkubwa sana wa tukio la leo. Na kama unavyoona tumemaliza kaa hizi, safari yetu sasa ni kuelekea S ya pili katika kituo cha tatu ambako kuna walengwa wetu pia. Mimi naitwa Ishara Update, hii ni KASACO Media. Karibu sana eneo namba 3 au kituo namba 3 katika ugawaji wa vyombo kwa wasiojiweza. Hapa ni uwanja wa Regideso, lakini pia ukiangalia nyuma yangu background unaona matanki. Hii ndo kituo kikubwa sana cha maji ambacho kina supply maji kambini, eneo lolote pale maji yanapatikana na yanatoka hapa. Na ni kituo cha tatu katika zoezi yetu ya ugawaji wa vitu, na hapa wanakutana watu kutoka S ya pili, O ya kwanza, K ya kwanza, pia wote watakuwa hapa kwa ajili ya kwenda kupokea kile ambacho mwanetu kutoka Marekani anaitwa Edward Maganga, huyo ambaye nimekuwekea picha yake hapo, amepambana sana, amepata kidogo, amekula kidogo na wale ambao hawajiwezi, wagonjwa na wazee na kadhalika. Na hichi ni kituo namba 3, moja kwa moja nakusogezea update za ugawaji wa vitu kama hizi. Na ngoja kwanza niongee na bi mkubwa. Huyu mama ni maarufu sana, mimi ni mjukuu wake. Nataka aongee kidogo kulingana na hichi ambacho kinafanyika hapa. Za asubuhi.
Salama.
Mama anasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unajisikiaje watu wako kuwa hapa?
Yaani mimi nimefurahi sana kwa sababu Mungu ambariki kijana aliyofanya huu msaada. Mungu awazidishie. Tukiangalia hata kwenye maandiko matakatifu Biblia kitabu cha Methali 19 mstari wa 17, amsaidie yatima na mkopesha Bwana. Najua wamemkopesha Mungu atawalipa maradufu.
Kumbe mpaka Biblia ipo kichwani.
Kabisa kabisa.
Aliyefanya hivi ni kijana kutoka kwenye kijiji chako, amegawia wasiojiweza kutoka vijiji vingine. Unajisikiaje wewe kama kiongozi wa kijiji?
Najisikia vizuri sana, kwanza najisikia sifa sana, furaha. Ni kijana wangu kafanya mambo mazuri. Kumbe yupo ananitukuza. Amena.
Shukrani sana. Bana, huyu ndio kiongozi wa kijiji cha S ya pili na yupo hapa kusimamia watu kwa ajili ya zoezi hili hapa la ugawaji wa vyombo, na moja kwa moja nikusogezea watu unaowaona. Hawa ni Enjoy Your Life, ndo kundi ambao wametua nguvu sana na mshikaji kutoka Marekani anaitwa Edward Maganga. Tuko naye hapa, picha kama nilivyokuwekea kwenye screen yako ndo aliyetutia nguvu sana kwa siku ya leo. Na moja kwa moja nitakusogezea ugawaji utakavyokuwa mpaka tutakavyomaliza. Naitwa Ishara Update. Oh yeah. Nakwenda kuacha mic kwa ugawaji wa vitu. Bohona hapa kuna beseni, kuna ndoo, vitu kama hizi, mchele, sabuni kwa ajili ya wasiojiweza. Na taratibu hivi karibuni tunakwenda kuanza. Ipo list wasiojiweza itasomwa moja baada ya mwingine kuhakikisha kwamba kila mtu amepata chochote. Huyu ndo mwenyekiti mkubwa ambaye tunaye, ngoja katika mwisho haongee machache kulingana na hichi ambacho kimefanyika. Mzee, Kwa kazi kubwa uliyofanya, hongera kwanza.
Asante sana.
Nafikiri tuko kwenye kituo cha mwisho kumaliza kabisa.
Ndiyo.
Na una nini cha kuzungumza kulingana kwamba hapa ndo tunakuja kutamatisha tukio letu na baadaye tena au siku zijazo tutakuwepo tena pamoja?
Kwanza tuseme kwamba ni wape Kiswahili wanasema wanaume wanapewa kongole, lakini wanawake wanapewa hongera. Au ni aksantie kwa hatua ambayo tumefikia, na tumefika hatua ya mwisho. Hichi ndio kituo cha mwisho kwa siku ya leo au kwa wakati kama huu, na tunaelekea kutamatisha zoezi hili, na wote watakaopata washukuru, na hatua itaendelea baada ya hapa.
Hichi ndo kituo cha mwisho. Una baraka gani za kumtolea yule ambaye yuko Marekani ametutia nguvu, Edward Maganga?
Kiongozi yule ni kiongozi wangu, mi nipo chini yake kama makamu wake, ndiye naendesha gurudumu hapa. Natamani sana aendelee kuwa na moyo kama huu. Ni kijana shupavu, jasiri, ameonesha hari. Pamoja tumeshikamana kuendesha ngwe hii, tumetoka mbali sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na azidi kutupatia na sisi moyo wa kumsapoti ili gurudumu hili liendelee.
Unawaambia nini watu ambao wanakutazama leo kupitia KASACO Media kulingana na Enjoy Your Life?
Asante sana. Watu wananitazama kupitia media yao television ya KASACO. Kwanza ni washukuruni. Pili, Enjoy Your Life si mara ya mwisho kuendelea na zoezi kama hili. Tutaendelea kusaidia jamii kwa muda wowote ule, na naweza nikatamani mwezi wa 8 tukawa na wengine wapya, lakini KASACO tushiriki nao tena, tuwe pamoja baada ya zoezi linalokuja hapo mbeleni.
Enjoy your life.
Asante sana.
Shukrani sana, shukrani sana, nashukuru sana. Hii ndio kituo cha mwisho. Nafikiri sasa mic itakuwa kwako kwa ajili ya kwenda kufanya zile taratibu za ugawaji wa vitu kwa wasiojiweza, walengwa na wazee. Nafikiri upigiwa simu tajiri.
Hamna, si tajiri. Sio kiongozi, hamna, ni mlengwa huyu ambaye amenipigia simu tayari tumeshatoka, ni mlengwa wa kituo cha pili ambaye hakuhudhuria kwenye eneo la tukio.
Tajiri. Yeah. Ndio. Kwa kumaliza kabisa, unajivunia nini hasa kwa wanamemba wenzako wa Enjoy Your Life?
Nina furaha sana, ninajivunia sana wanamemba. Sana sana. Mimi nimesema kwamba bila hawa mimi siwezi. Hawa wamenipa ari, wananipa motisha kila wakati. Kiongozi hawezi ukakata tamaa, tuendelee tu, tunaweza. Kila kitu na kiongozi hapa kukiwa kuna itilafu, kiongozi angalia hapa. Yaani wanakuwa ni washauri wangu na wananishauri kila muda, tunakaa vikao kila wakati. Kwa hiyo hakuna kitu kinaweza kikaharibika. Kwa hiyo kiongozi Mheshimiwa Edward Maganga ajisikie kwamba una kundi ambalo linaongozwa na watu ambao wana taaluma ya uongozi.
Kundi la watu. Watu. Admin, tupo kwa kituo cha mwisho. Una nini la kuzungumza?
Nawapa watu ambao walijumuika hapa shukrani sana.
Na neno la mwisho kwa mtu aliyetutia nguvu Edward Maganga kutoka pale Marekani.
Yaani nampa big up sana, support sana.
Kwa jamii ambayo inakutazama leo, unaweza kuwazungumzia nini kulingana na Enjoy Your Life?
Wanajamii naweza kuzungumza, karibuni sana kwa sababu tunahitaji watu na tunahitaji support pia.
Milango bado iko wazi.
Yeah.
Mtu ajiandae na ngapi kujiunga na nyinyi?
Kujiunga 15,000 kwa mwanaume, 5,000 kwa mwanamke.
Yeah. Oh, mbona hela nyingi sana? Kwa wanaume ndo tunawekewa bili nyingi.
Ndio hivyo siada ndugu yangu.
Serious.
Yeah.
Kwa wanaume ndo tunapata hela sana.
Ndo tunapata hela. Wanawake si wanapewa?
Yeah.
Yeah.
Wewe kama admin unajivunia nini sana kwa wanamemba wenzako wa Enjoy Your Life?
Mimi kama admin najivunia mambo mengi kwa sababu huwaga nawapa moyo. Na mtu akitaka kuingia lazima tuonane na nimpe moyo. Vile vile huwaga naenda na watafuta watu moja mbili tatu, kuwapa moyo, grupu letu lina malengo fulani, na hivyo hivyo wanaingia.
Yes.
Yeah.
Shukrani sana admin wa Enjoy Your Life. Bana, yes. Bana, tukio ndo kama hili la ugawaji wa vyombo kujiweza wazee na wagonjwa. Nafikiri sasa ni muda wa kwenda kuacha mic kwa sababu ya kwenda kutazama taratibu zote zile ambazo zinakwenda kufanyika na watu kuitwa majina kwa ajili ya kupeana kile ambacho mwanetu kule Marekani alibarikiwa.
Choba Lolonge. Enjoy. Enjoy. Asante ma. Kwa majina anaitwa Ezekiel Meshaki Jerome, mwenyeji wa Nyarugusu zone ya 6, village ya V1. Mwenyekiti wa kundi la Enjoy Your Life, maana yake furahia maisha yako. Swake na overalarm. Tupo hapa kwa sababu ya ugawaji Wa zawadi ndogo ambazo tulizonazo kwa nyie bibi zetu, mama zetu, babu zetu, wadogo zetu ambao ni mayatima na dada zetu wajane, watoto wenyewe na kadhalika. Lengo la kundi letu lina malengo yafuatayo. Cha kwanza, kundi linalenga kusaidia wanamemba hao mnawaona hapa wamevaa t-shirt. Mwanamemba wote akipata shida lazima kundi limsaidie. Kundi linalenga kusaidia wajane. Kundi linalenga kusaidia wasiojiweza. Kundi linalenga kusaidia mayatima. Kundi linalenga kusaidia walemavu. Kundi linalenga kusaidia wa magonjwa sugu. Enjoy. Nafikiri leo tutatamatisha ziara yetu hapa, maana hichi ni kituo cha tatu na kituo cha mwisho kwa siku ya leo. Tumeanza kituo cha kwanza ambacho kilikuwa ni V1 USN. Kituo cha pili kilikuwa R1 KSN M1, na kituo cha tatu ndo hichi hapa cha P1 O1 K1 L1 na SD. Enjoy.
Your life.
Na nafikiri hivi punde tutaanza ugawaji kwa kuokoa muda, ili tuokoe muda tuwape walengwa wetu. Kwa hiyo zawadi tulionao kidogo mjaribu kuipokea. Hapa ndipo tulipopatia, na wakati mwingine tunaweza tukaendelea tukatoa vingi zaidi ya hapa. Baraka zenu tunazihitaji na ambazo zinatupatia sisi motisha wa kuendelea na moyo kama huu tulionao. Bado mnaona ni kundi la vijana na tunataka tuendelee na moyo kama huu. Enjoy. Na kama jinsi nimesema, tupo kituo cha tatu. Katibu atasoma majina. Endapo wewe inawezekana jina lako uliandikwa alikusomwa, usisononeke. Utasubiri mwezi wa 8 tuna ziara kama hii tena. Jina lako kama alikusomwa usisononeke. Hata kule mkienda kwenye matalingi kule majina huwa yanapita. Kisha pita inashasomwa, mbona umekosa hivyo, yani subiri wakati mwingine. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini natumai wote tulioko hapa Mwenyezi Mungu akijalia tunaweza tukapata. Sijui sekretariat kama imefanyeje, lakini naamini tutapata. Enjoy. Namkaribisha katibu asogee kwa sababu ya kuanza kuita majina na kila mtu kupewa zawadi yake.
Haya jamaa, nisaidie hapa.
Tungesogea sasa huko sisi.
Enjoy. Tusikilize basi majina. Situmai Kashindi. Situmai Kashindi. Echa Huseni. Mawazo Danis. Berta Ernest.
Berta Ernest mchukulieni jamani.
Marta Majaliwa.
Marta Majaliwa. Mzaliwa.
Mzaliwa. Mikato Asia.
Nikati is your name. It is okay.
Thank you, my friend Jako.
Tambo Donatien. Salote Losambia.
Salote Losambia. Ngoja nifafanue hapa. Huyu ni mzee ambaye hatikisiki, yumo ndani pia na KSD. Nilihudhuria kwake mara mbili. Nasema Salote Losambia ni mzee ambaye hatikisiki, yumo ndani. Nilifika kwake mara mbili na jana tena nilikuwa kwake. Kwa hiyo njoo mchukulie. Sawa, asante.
Kok.
Mnaweza mkamuona ni kijana lakini baba yake ndo kamtuma. Nashindwa kuelewa kama amepata emergency gani. Nashindwa kuelewa. Si, ni mgonjwa sawa.
Bailanya Naabwe.
No mzee wa wazee. Kikongwe. Mbarikiwe sana.
Asante.
Bwana wazidishie.
Madina Elembo.
Madina Alebo.
Madina Alembo.
Mwavita Benoit. Ono eh?
Biako.
Soma soma kweli tiki bana. Shakuwa watu
Ndichichonumika.
Tiki bana.
Sarafina Bulumbwa.
Malala shi wa menga utama mone audio.
Chante mawa.
Yo.
Yashivunjwa.
Mariette Kashindi.
Marieti Kasindi. Asante.
Mama Mkamba.
Amina. Wewe bano bai ana maosa bano. Ba chuya na bai ana mpali. Mtu anasoma soma bino. Nde nambula mapema.
Mama Shimakanga.
Enjoy!
Polo Saidi.
Polo Shahidi, Polo Saidi. Bao bao.
Ya
Tumekosa wangapi? Tia hapo.
Kila mtu amepata hapo
wote
Kila mtu
kuna
wamepata.
amepata. Haina shida. Okay.
Saidia. Choba leo namwa kolelo nga. Enjoy. Enjoy. Tia chini wamene.
Kwanza hangaika hiyo wameme. Hapo mama.
Nafikiri tutoe shukrani za dhati.
Mama wewe Carlens, ongea tu. Wewe hujamwandika huyu mama? Yule uliyemleta. Yule uliyemleta. Aisha pa.
Mama huyu
Alafu mama.
ametoka wapi? Nafikiri ni kwamba tumeshukuru na tumeaksantia kwa haya ambayo yamepita, na nafikiri kila mlengo wetu hapa amepata, na zoezi limetamatika leo, limeisha leo. Na kama zoezi limeisha leo litakuwa endelevu wakati mwingine, lakini nitaomba kwa walengwa wote tupige picha ya pamoja, kwa sababu picha yetu ionekane mtandaoni. Enjoy.
Your life. Usishe angato soshe.
Seke. Nini tena? Bamo bana yana ete batu. Nano tale vite ola ushile wangine.
Eno mise ayo hiyo chuchuma.
Mushishene bechuba umbaka toni anatombele twachuchumai.
Enjoy Your Life. Tumemaliza kile kitu ambacho tulianza vizuri na tumemaliza vizuri. Ulikuwa ni ugawaji wa vitu kwa wasiojiweza, wajane, wagonjwa na kadhalika. Tunashukuru sana mtu aliyetutia nguvu ni Edward Maganga ambaye leo ametutia nguvu katika tukio ya leo ambapo watu wamefurahi, wasiojiweza waliosaidiwa wamefurahi, watu wako happy. Mungu akubariki sana Edward Maganga, palipotoka hichi paongezeke kingine. Nafikiri umefanya hatua kubwa, umefanya gharama kubwa, na hivyo ndo maisha yalivyo. Ukipata kidogo, kula kidogo na wengine, ukipata sehemu kubwa, kula sehemu kubwa na watu wengine. Tunafunga kama hivi kipindi chetu cha ugawaji wa vitu kwa wasiojiweza. Kundi linaitwa Enjoy Your Life. Kata.
Hawa ni Enjoy Your Life, na tayari kituo cha tatu tulimaliza, lakini alibaki mtu mmoja ambaye kama unavyomuona hawezi kutoka hapa alipo na kusogea eneo ambalo tulifanya ugawaji wa vitu hivi. Ni ndoo, beseni na mchele na sabuni. Anaitwa Luis, ndio mlengo wetu wa mwisho kabisa kutoka Matisha, lakini amesema mbele yake admin wa group ya anafanya majukumu yake siku zote, chupa yake ya maji, vitu kama unavyoona kama kawaida. Ndio tunamaliza zoezi letu la ugawaji wa vitu kwa wasiojiweza, wazee na walengwa wengine na kadhalika. Lakini pia hii sio mwisho, sio mwisho. Matukio kama haya yatajiri siku hadi siku. Mungu akitubariki na sisi hatushindwi kubariki watu wengine. Hii ni KASACO Media. Hawa ni Enjoy Your Life, na tayari kituo cha tatu tulimaliza, lakini alibaki mtu mmoja ambaye kama unavyomuona hawezi kutoka hapa alipo na kusogea eneo ambalo tulifanya ugawaji wa vitu hivi. Ni ndoo, beseni na mchele na sabuni. Anaitwa Luis, ndio mlengo wetu wa mwisho kabisa kutoka Matisha, lakini amesema mbele yake admin wa group ya anafanya majukumu yake siku zote, chupa yake ya maji, vitu kama unavyoona kama kawaida. Ndio tunamaliza zoezi letu la ugawaji wa vitu kwa wasiojiweza, wazee na walengwa wengine na kadhalika. Lakini pia hii sio mwisho, sio mwisho. Matukio kama haya yatajiri siku hadi siku. Mungu akitubariki na sisi hatushindwi kubariki watu wengine. Hii ni KASACO Media.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.